Wangapi unaamini hivyo? Nione mkono wako juu. Amen. Kama ulivyonyosha mkono wako juu, ndivyo Mungu atakavyoenda kukushindia leo. Amen. Mimi najua umekuja hapa una changamoto, kuna jambo unahitaji Mungu akufanyie. Sasa imani hiyo hiyo iliyokutoa nyumbani na kukufikisha hapa, amini itaenda kubadilisha kitu kwenye maisha yako. Kuna kitu kitaenda kubadilika leo kwenye maisha yako kwa kuweza tu kufika hapa na hiyo imani yako. Uendelea kujiseti katika roho ili kufungua milango yako ya rohoni, ili baraka zikimwagika ziweze kuingia vizuri kwenye maisha yako.
Amen.
Amina.
Amen.
Nisikie makofi mengine kwa ajili ya Mungu wetu. Amen. Sasa kabla tuende kwenye maombi, ningependa tujifunze kitu kimoja kidogo sana. Tuko tayari? Tuko tayari? Amen. Nataka tujifunze hichi kitu na mimi kitakuwa msaada mkubwa kwenye maisha yetu sisi sote. Cha kwanza kabisa, kila mmoja wetu anapitia changamoto na magumu, si ndio? Anapitia wakati ambao akitazama mbele anaona hakuna tumaini. Kila mmoja ana wakati wake mgumu kwenye maisha yake, si ndio? Huenda umekaa hapa pia kuna jambo unalo kwenye moyo, pia kuna kitu kinakutatiza kwenye maisha yako, kuna mahali umefika umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo wakati ambao unao, sio wewe peke yako tu, kila mmoja hapa duniani anao huo wakati, ana hicho kipindi ambacho anapitia magumu na changamoto, lakini inapaswa au inakupasa wewe kujua nini cha kufanya wakati unapopitia magumu, wakati unapopitia changamoto, nini unatakiwa ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa ufanye kitu gani wakati unapopitia changamoto, wakati unapopitia magumu, nini ufanye? Kwa sababu magumu hata kama yakija, bado wewe ni mwanadamu, utahitaji kuishi na kuendelea kusonga mbele. Kama una familia itabidi uendelee kuitunza, kama kuna majukumu mengine yanatakiwa yaendelee kama kawaida. Lakini unawezaje sasa kuendeleza hayo mambo yote hali ya kuwa unapitia changamoto? Are we together? Sasa changamoto ikija kwenye maisha yako unafanyaje? Au wewe ndo wale ambao changamoto ikija unajifungia ndani unaanza kulia? Unafunga chumba chako unaanza kulia, utoki nje kabisa. Nikwambie kitu, mtoto wa Mungu. Mungu hashtuki na machozi. Mungu hashtuki na machozi yako. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa agano. Mungu anaangalia agano lake ili aweze kulitimiza kwenye maisha yako. Mungu hashtuki na machozi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kwa sababu watu wengi wamefungwa hapo, wanajua akipitia changamoto, akipitia matatizo, yeye ataenda kujifungia ndani atalia. Sio kumwomba Mungu, ataenda kulia. Kuna utofauti wa kulia kumwomba Mungu na kulia ndani kwamba nina magumu na changamoto, sijui nifanye nini. Mtoto wa Mungu, usijifungie ndani ukalia ukazani Mungu atajibu machozi yako. Mungu anajibu agano lake aliloweka kwako. Alisema niite nami nitaitika, nitafute hakika utaniona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakikisha au machozi unaolia chumbani yawe kwa ajili ya kumtafuta Bwana wakati wa changamoto zako, wakati wa matatizo unayopitia, wakati wa ugumu unaopitia kwenye maisha yako. Amen. Sio ulie kwa sababu ya kujifariji kwamba nimeumizwa. Mtoto wa Mungu hataki kulia kujifariji. Inatakiwa mtafute Mungu anayetoa faraja ili ampe faraja kwenye maisha yake. Are we together? Lakini pia Biblia inatuambia mtu anapopitia magumu au unapopitia changamoto, inatakiwa ujiulize ni kwa nini napitia haya magumu. Unapopitia changamoto kwenye maisha yako lazima ujiulize. Mwanadamu wa kawaida ambaye yuko sawa kichwani, akili yake iko sawa, lazima ujiulize kwa nini napitia haya magumu? Kwa nini napitia hizi changamoto? Kwa nini nimekataliwa? Kwa nini nimefukuzwa kazi? Kwa nini mimi sipendwi? Kwa nini mimi sikubaliki? Lazima ujiulize kwanza kwa nini? Are we together? Lakini kwa nini yako isiwe bezi kwako wewe mwenyewe. Kwa nini kwa Mungu wako? Are we together? Kwa sababu wewe peke yako hauna majibu ya kujipatia, ila yupo Mungu anayetoa majibu Kwa kila swali ambalo mwanadamu amekosa majibu. Sasa jua wewe una majibu mangapi unahitaji kwenye maisha yako. Nikwambie, Mungu anayo majibu ya kutosha kwa ajili ya swali lako ulilokuwa nalo. Mungu hachoki na wala hakeleki wewe kwenda kumuuliza maswali. Ndio maana Jumapili ya leo, asubuhi ya leo, nakwambia unao muda mzuri sana wa kumuuliza Mungu wako maswali ya kwa nini. Are we together? Hakuna sehemu sahihi ya wewe kupeleka kwa nini yako kama sio kwa Mwenyezi Mungu. Asilimia kubwa watu wengi tunafeli kwenye maisha, tunashindwa kusonga mbele kwa sababu kwa nini zetu kuna mahali tunazipeleka ambapo sio sahihi. Sio kama tunaelewana? Kuna mahali unaipeleka hiyo kwa nini sio sahihi, kwa sababu ukimpelekea mwanadamu kwa nini yako, yeye mwenyewe ana kwa nini zake zaidi ya 1000 ambazo amezikosea majibu. Sasa hutaki kumpelekea mwanadamu kwa nini yako kwa sababu hatakupa jibu. Mungu ndo ana uwezo wa kukupatia wewe jibu. Kwa nini yako ielekeze kwa Mungu. Muulize Mungu kwa nini yako, na kwa nini ikienda kwa Mungu lazima irudi kwa majibu makubwa na makubwa na makubwa. Lakini ukipeleka kwa nini yako kwa mwanadamu, itakuletea kwa nini nyingine 10,000 kwenye maisha yako. Maana yake atakuongezea mzigo tu. Ndio maana Mungu anasema leteni mizigo yote iliyowalemea kwangu mimi, kwa sababu nina uwezo wa kuwatua. Ukimpelekea mwanadamu mzigo wako wote, hautorudi na ule mzigo wako wa kwanza, utarudi na mizigo mingine, mafurushi mengine zaidi ya yale uliyompelekea. Kwa sababu kila mwanadamu ana matatizo yake na mizigo yake ambaye anatafuta sehemu ya kwenda kuitua, lakini amekosa. Kwa hiyo mwanadamu faraja yake ni kumuona mtu mwingine anateseka kama yeye. Kwa hiyo atakufariji hali ya kuwa akiendelea kukupandikiza kile kibaya ambacho ulikuja nacho. Lakini ukienda kwa Mungu na ubaya, utarudi na uzuri. Ukienda kwa Mungu na machozi, utarudi na furaha. Kwa Mungu kuna majibu ya kila swali ambalo unalitaka, ambalo unamuuliza Mungu wako. Sasa leo una nafasi nzuri ya kumuuliza Mungu, kwa nini? Kwa nini mimi sifanikiwi? Kwa nini mimi sisongi mbele? Mbona wenzangu wanafanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Nishaenda lile kanisa, nikachinjiwa, nikafanywa hivi na Mungu, lakini bado hakuna kilichotokea. Atakusaidia nini? Njoo kwa Mungu uliyemfuata mwanzo. Usipeleke kwa nini yako kwa watu wengine. Kanitapeli kakudhulumu, kakutapeli nani? Kwa nini usije kwa yule aliyekutapeli? Kwa nini usije kwa yule uliyompatia pesa yako? Kwa nini unaenda kwa watu wengine kwenda kutangaza? Huyo unaenda kumwambia naye pia, naye kuna sehemu ashakwenda akatoa naye hajafanikiwa. Kwa hiyo mnakutana wote ambao mmemuizwa mioyo. Unadhani nini kinachojengeka hapo? Mnaendelea kujididimiza, kujiumiza tena mioyo. Ndio maana nimesema ukipeleka kwa nini kwa mwanadamu, utarudi na kwa nini 10,000 kwenye maisha yako. Na hauhitaji hizo. Hauhitaji hizo, unahitaji majibu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inasema mtu mwenye akili timamu anapopitia changamoto, anapopitia magumu, lazima ajiulize kwa nini napitia haya. Lakini kwa nini yake inatakiwa ibezi kwa Mwenyezi Mungu. Ibezi kwa Mungu, kwa sababu ndipo yanapotoka majibu ya kila swali tulokuwa nalo sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia natakiwa utambue kitu kimoja. Asilimia kubwa ya changamoto tunazopitia sisi wanadamu saa nyingine inatokana na Mungu mwenyewe. Kwa sababu baraka inapokuja kwenye maisha yako, wakati mwingine inakuja na changamoto, inakuja na magumu, inakuja na mambo ambayo yatakufanya wewe upitie mpaka useme he, Mungu kaniacha. Kumbe hapana. Wakati mwingine baraka ikija kwenye maisha yako inakuja na magumu, lazima utapitia tu magumu. Are we together? Angalia Yusufu. Unaweza ukasoma Biblia kama gazeti, lakini unaweza ukasoma Biblia kama kitu cha kufungua wewe. Mungu alipotaka kumbariki Yusufu, alipitia magumu, hakupitia magumu? Alipitia changamoto, hakupitia changamoto? Alipitia maumivu, hakupitia maumivu? Alipitia kukataliwa, hakukataliwa? Kwa nini sasa wewe unahofia kukataliwa leo? Kwa nini unahofia kukataliwa na rafiki zako? Yusufu alikataliwa hadi na ndugu zake wa damu wa kuzaliwa naye. Lakini kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anaiandaa baraka mbele. Sio kila gumu linalokuja kwenye maisha yako ni shetani. Wakati mwingine ni baraka inakuja kwenye maisha yako. Wakati mwingine Mungu kaandaa baraka mbele. Mshangilie Mungu hata kwenye magumu unayopitia. Mtukuze Mungu hata kwenye magumu unayopitia. Kwa sababu sio gumu kila gumu unaopitia kwenye maisha yako maana yake ni shetani kaleta. Hapana. Wakati mwingine tunapitia magumu kwa sababu kuna baraka Mungu kaiandaa mbele. Kwa nini anakuletea magumu? Kwa sababu akikuletea baraka ukiwa umerelax, hautoelewa uzito wa ile baraka, hautoona thamani ya ile baraka.
Lakini akikuletea wakati wa changamoto, utajua hakika Mungu na mimi leo amenitembelea. Mungu na mimi leo anitembelea. Hakika Mungu amepita kwangu. Hakika Mungu ametembelea nyumba yangu. Hakika Mungu na mimi pia ameniona. Hakika Mungu ametazama kilio changu na amenijibu. Are we together? Kwa wakati mwingine tunapopitia magumu, sio kama shetani kaleta, sio kama Mungu hatupendi, sio kama Mungu haoni. Mungu anaona kila kitu. Mungu anaona kila kitu. Kwa mtukuze Mungu kwenye magumu unayopitia. Na mwanadamu yote ambaye haendi mahali kokote hawezi kupitia changamoto. Lakini ukiona mtu anapitia changamoto, ujue kuna mahali anaenda. Ujue kuna mahali anaenda. Hizo changamoto unazopitia inamaanisha kwamba kuna mahali unaenda. Na sio tu unaenda, manake Mungu anakupeleka sehemu. Isikulize mtoto wa Mungu, isikukatishe tamaa. Kuna mahali Mungu anakupeleka, na ukifika hakika utapata baraka zaidi ya yale machungu au ule muda ambao ulipitia nayo machungu unayopitia sasa hivi. Are we together, people of God? Tuko pamoja watoto wa Mungu? Mungu anakupeleka mahali. Usiteseke wala usilie wala usiumie. Endelea kumpigia magoti Mungu wako na kumuelezea shida yako na changamoto yako, hakika atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Isaya ameenda katika nyumba ya Hezekia, akamwambia tengeneza nyumba yako kwa maana hakika utakufa hautaishi. Lakini Hezekia hakutoka pale kwenda kuuliza watu wengine, kwa nini nabii kaniambia hivi? Hapana. Kwa nini nimeambiwa neno kama hili baya? Hapana. Kwa nini nimeambiwa neno la kukatisha uhai wangu? Hakufanya hivyo. Aligeuka ukutani, Biblia inasema, akaanza kuongea na Mungu wake, akaanza kusema na Mungu wake, akaanza kunena na Mungu wake, na Mungu akamjibu, akamwongezea miaka 15 mingine. Kuna wakati mwingine tunapata taarifa mbaya kwenye maisha yetu, baada ya twende kwa Mungu tunakimbilia kwa wanadamu. Wanadamu wanachofanya, wana take advantage pale pale, wanazidi kukuumiza pia, wanazidi kukupatia machungu na mtoto wa Mungu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Ukipata changamoto, mkimbilie Mungu wako na hakika utapata majibu sahihi kwenye maisha yako.
Oh yes.
Are we together, people of God?
Amen.
Kwa hiyo sio kila baya unaolipata kwenye maisha yako maana yake shetani alikaweka mkono. Hapana. Wakati mwingine ni Mungu mwenyewe anakwambia kuna sehemu nakupeleka. Ushatupwa kwenye mashimo mara ngapi? Ushakataliwa mara ngapi? Hiyo ni mara chache sana. Kuna watu wameteseka kwenye Biblia, lakini Biblia inasema walikuwa ni wateule wa Mungu. Wewe ni mteule wa Mungu pia. Hakikisha kila gubu linalokuja kwako jua ni unabii, tambua ni unabii. Usikae na kuanza kuwa na mawazo mengine mabaya kama umerogwa. Hakuna anayetaka kukuroga, kwa sababu wewe peke yako tu kuwa na Mungu tayari ni kama umerogeka. Kwa sababu tulio ndani ya Kristo, watu wengine wanatuona kama tumechanganyikiwa. Ni kweli, kwa sababu tunakokwenda hatupajui, lakini Mungu wetu tulionaye tunamwamini atatufikisha ambapo hatupajui, kwa sababu tulitokea tusipopajua na leo tuko hapa hatukupajua, na tunakokwenda pia hatupajui, ila Mungu aliyotuleta hapa ambapo hatupajui atatufikisha tunapotaka kwenda pia ambapo hatupajui.
Oh yes.
Sijui unanisikia ninachokwambia, mtoto wa Mungu?
Amen.
Simama kifua mbele, ukiamini Mungu wako yuko na wewe, ukiamini baba yako yuko na wewe. Wakati mgumu unapokuja, Mungu anakupeleka sehemu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 18 ukianzia kwanza mstari wa kwanza, inasema katika wakati mgumu wa Ibrahimu ndipo Mungu alipomtembelea, ndipo Mungu alipomfikia, ndipo Mungu alipopita kwa Ibrahimu wakati wa magumu, wakati wa changamoto. Sasa wewe unakimbia changamoto, sasa wewe unaogopa changamoto, unahisi changamoto zikija basi ndio utakufa. Hapana, wewe sio wa kwanza kupitia changamoto. Wapo waliopitia changamoto lakini hawakufa, waliendelea kumwamini Mungu na wakaziona baraka za Mungu mbele. Nakwambia baraka yako iko mbele, endelea kusonga mbele, baraka yako iko mbele. Endelea kuamini, baraka yako iko mbele. Endelea kutembea, baraka yako iko mbele. Mungu wako yuko mbele anakusubiri kwa ajili ya kukupatia baraka yako aliyokuandalia miaka 2000 iliyopita. Mtu mmoja mwenye imani aseme amina. Haleluya. Lakini pia ukiachana na baraka ambayo inakuja na matatizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, pia wakati mwingine matatizo au changamoto zinakuja kwenye maisha yetu kutokana na watu tunaoongozana nao. Sio, tunaelewana? Nimekwambia kitu kimoja. Unapopitia changamoto, Biblia inasema mwanadamu wa kawaida mwenye akili nzuri lazima atafakari, ajiulize kwa nini imetokea. Sasa nishakupa ya kwanza, nakupa na ya pili. Wakati mwingine tunapopitia changamoto, unapopitia magumu kwenye maisha yako, sio kwa sababu kuna baraka iko mbele, sio kwa sababu mkono wa Mungu, wakati mwingine ni kwa sababu ya watu unaoongozana nao.
Mgeukie jirani yako mwambie unaambatana na nani? Unaongozana na nani? Unafuatana na nani? Nani ambaye unaongozana naye? Kwa sababu kuna watu ukiongozana nao lazima mikosi ianze kukuandama na mabalaa yaanze kukuandama. Kuna watu ukiongozana nao lazima mabaya yaanze kukupata. Kuna watu ukiwa nao, ukifanya nao biashara, ukifanya nao deal lote, lazima mabaya yaanze kutokea kwenye maisha yako. Sijui unanisikia ninachokwambia mtoto wa Mungu. Kuna mtu tu ukiwa naye. Kwa nini? Kwa sababu sio mtu sahihi, sio kila mtu ni sahihi kwenye maisha yako. Biblia inasema mtu ajizoleaye marafiki wengi na kujirundikia, huwa ajitafutia kitu kibaya kwenye maisha yake. Sio kama unanisikia ninachokwambia. Sasa sijasema utoke hapo enda kuwachukia rafiki zako. Anasema kwanza leo nakupunguza wewe. Nakupunguza. Usiende kuwapunguza. Nimesema, nimekutolea mfano. Unaposikia neno la Mungu jifunze likusaidie katika roho. Amina. Amina. Usitoke hapa sasa ukaanza kumwangalia, ukimwangalia utamwona sura yake imekaa kama hivi, ugomvi ugomvi, wewe nishakujua. Ndio yule pastor alikuwa anafundisha leo na kuacha. Sijasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja anayenielewa naona ananipungia mkono hapa. Wakati mwingine mabaya yanatupata kutokana na watu tunaoongozana nao, watu tunaofuatana nao. Yule mtu ambaye unatembea naye kama rafiki yako, ambaye unatamani ufanye naye biashara au ambaye unafanya naye biashara, yule yule anaweza kukufanya magumu yakaje. Sio unanisikia ninachokwambia? Kwa sababu kuna mtu anaweza akaanza kuvuna kabla ya wakati wake wa kuvuna kwa sababu ya mtu anayetembea naye. Leo ukifanya urafiki na mtu ambaye yupo kwenye mavuno, automatically na wewe utaanza kuvuna kwa sababu unatembea na mtu ambaye yupo kwenye wakati wake wa kuvuna. Sijui kama unanisikia ninachokwambia mtoto wa Mungu. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Nisikie makofi mengi kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa huyu mtu haanzi kuvuna kwa sababu ni wakati wake wa kuvuna. Huenda yeye ni season yake ya kupanda, lakini kwa sababu katengeneza urafiki na mtu ambaye yuko kwenye wakati wa kuvuna, tayari atavuna naye kwa sababu ni rafiki yake tayari. Are we together, people of God? Sisi tunaelewana mtoto wa Mungu. Sasa hapa nazungumzia yule rafiki wa kweli, yule rafiki anayekupenda kweli. Achana na marafiki wetu wa sasa hivi ambao ukigeuka hivi nyuma anaanza kukusengenya. Wakati mwanzo mlikuwa mnaongea wote vizuri, alikuwa anakuambia nakupenda, anakufurahia, lakini ukigeuka tu anaenda kukusema mengine. Sisemee huyu, nasemea rafiki wa kweli. Ukifanya naye urafiki lazima utavuna kabla ya wakati wako kufika wa kuvuna. Si kama unanisikia ninachokwambia mtoto wa Mungu?
Amen.
Kwa utaanza kuvuna kabla wakati wako wa kuvuna hujafika. Kwa nini? Kwa sababu umeambatana na mtu ambaye yuko kwenye wakati wake wa mavuno. Are we together? Sasa unavuna sio kwa sababu umepanda, ila kwa sababu uliyeambatana naye ni wakati wake wa kuvuna. Hivyo hivyo pia ukiambatana na mtu ambaye yuko kwenye wakati wake wa kupanda, tegemea kwamba na yeye utaanza kwenye kupanda, utaanza kuvuna. Are we together? Na maanisha kwamba ukiambatana na mtu mwenye baraka, lazima utaanza kuishi kwenye zile baraka hata kama wewe sio mbarikiwa. Sio unanisikia ninachokwambia mtoto wa Mungu? Kama Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo kwamba Yakobo alivyoenda kwa Laban, Laban alibarikiwa sana na Laban akajua ya kwamba nimebarikiwa kwa sababu ya Yakobo. Biblia inasema wakati Yakobo anataka kuondoka, Laban alitaka kumkataza akasema, ikikupendeza usiondoke, kwa maana najua nimebarikiwa kwa sababu yako wewe. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo alikuwa anatembea na baraka ambayo alibarikiwa na baba yake Isaka. Kuna watu ukiambatana nao, kama umebeba baraka lazima utaanza kuiona baraka kwenye maisha yako. Kama umebeba laana lazima utaanza kuharibikiwa. Wakati mwingine tunapitia magumu na changamoto kwa sababu ya watu tunaoambatana nao. Sio unanisikia ninachokwambia? Hakikisha watu unaotembea nao ni watu ambao ni sahihi kwenye maisha yako. Na asubuhi ya leo nakuombea kwa Mungu, Mungu akupatie watu sahihi ambao wataambatana na wewe na kukufikisha katika destiny yako. Katika jina la Yesu, mtu mmoja mwenye imani aseme amina. Haleluya. Sio kila mtu ni sahihi kuambatana na wewe. Sio kila mtu ni sahihi kufuatana na wewe. Asilimia kubwa tumerundikana na watu ambao sio sahihi, ambao wanaturudisha nyuma. Sio kama wamekuja kwa lengo la kukufanyia ubaya. Anakuja akiwa anakupenda kweli, lakini sasa katika upendo wake yeye kwenye maisha yake kuna kitu amebeba. Sijui unasikia anachokwambia mtoto wa Mungu. Sijui unanielewa anachokwambia mtoto wa Mungu. Yaani anapokuja, njoo mtu mmoja, njoo mtu mmoja, njoo mtu mmoja. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo na wewe pia. Ona, sasa unaona huyu anakuja kwenye maisha yako. Yeye anapokuja kwenye maisha yako anakuja akiwa na lengo zuri na wewe. Simama hapa. Anakuja na lengo zuri na wewe kwenye maisha yako, kwamba ana nia nzuri, anakupenda, anakufurahia. Lakini sasa anapokuja kwako, mpe mkono, unapompa mkono. Unapompa mkono hivyo, huyu kile alichokibeba, ile ambacho Mungu amemwekea kama ni ubaya, maana yake haji peke yake, anakuja na ubaya wake. Huu ndio ubaya wake, kwa anakuja nao.
Kwa anapokupa hivi mkono, maana yake cha huyu, si unanisikia ninachokwambia mtoto wa Mungu, maana yake cha huyu sasa kinachukua cha kwako, kwa sababu mshakuwa marafiki, kwa sababu utakapoenda ushaamua kufanya naye biashara utakuwa naye. Kwa hiyo unapoondoka maana yake unatembea na ubaya, si unanisikia ninachokwambia mtoto wa Mungu? Kila unakokwenda yuko pamoja na wewe, maana yake ubaya wake yuko pamoja na wewe, unatembea na wewe. Popote unapokwenda ndo unajuta, huyu mbona nikiwa sipo naye mimi nakuwa na amani. Akishakuja tu tayari mambo yanaanza kuharibika, biashara zinaanza kufunga, dili zinaanza kukata, watu walisema watakupigia simu hawakupigii tena, watu walisema watakutafuta hawakutafuti tena, mambo yako yanaharibika. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kaja kabeba nacho, kuna mzigo kaja kaubeba. Si unanisikia ninachokwambia mtoto wa Mungu? Kuna mizigo watu wanakuja umeibeba, hiyo mizigo sio sahihi kwenye maisha yako. Unajikuta unabeba mizigo ya ukoo wa familia mtu mwingine kwa sababu umeamua kufanya naye urafiki. Sijui unanisikia ninachokwambia? Mungu akusaidie kukupatia watu sahihi ambao watakuja na vitu sahihi kwenye maisha yako, ili usije ukabeba maagano ambayo haustahili kwenye maisha yako. Are we together? Tuko pamoja mtoto wa Mungu? Lakini kuna mtu mwingine anakuja akiwa na baraka kwenye maisha yako, maana yake inakuwa hivyo hivyo. Sijui unanisikia ninachokwambia? Sio unanisikia ninachokwambia? Ukitembea na Ibrahimu lazima utabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwapia. Sio unanisikia ninachokwambia mtoto wa Mungu? Alimwapia. Kwa maana yake kila alichomwapia Mungu kitakuja na kwako pia, kitaambatana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu amefanya urafiki na wewe. Mtoto wa Mungu, are we together? Are we together, people of God? Are we together, people of God? Kuna mtu ukiambatana naye kwenye maisha yako, utashtukia upo jela hata kama hujaiba. Sisi tunaelewana mtoto wa Mungu? Utajikuta umefungwa bila kuiba, unajiuliza nimefanya nini? Kwa nini? Kwa sababu umetembea na mwizi. Ukiambatana na mwizi utapelekwa jela tu hata kama hujaiba. Kwa nini? Kwa sababu uliotembea naye ni mwizi. Kwa hiyo akija watu waangalia yupi ni yupi, watakusombeni wote, watajua wote ni kitu kimoja. Tembea na Yesu kuanzia leo. Mtu mmoja mwenye imani aseme amina. Maisha yako hayataki kuharibika kwa sababu wewe ni mbaya. Yanaharibika wakati mwingine kwa sababu ya watu wabaya ambao unaambatana nao, ya watu wabaya ambao unatembea nao, unaongozana nao. Ukiongozana na mtu mbaya, automatically kuna namna jamii itaanza kukuchukulia hata kama wewe sio mbaya. You know why? Kwa sababu hivyo ndio ilivyo, ndio kanuni ilivyokuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inasema alipokuja yeye akasema mimi ndiye nitakayekuwa lula yenu, mkitembea na mimi hata kama nyinyi ni wabaya mtaonekana ni wema. Ndio maana leo watu wengine sisi hata kusimama mbele za Mungu mtu mwingine anaweza kuangalia jicho baya, lakini kwa sababu Mungu anayefanya watu kuwa wabaya kuwa wema, sasa anatufananisha na kutuweka tu. Mtu mmoja mwenye imani aseme amina. Nakwambia ukweli, kuna namna tulivyo hivi, wanadamu wangekuwa wanasimamaga hapo mbele wanakwambia Mungu amenipa ruhusa ya kwamba nichague sasa watumishi wa Mungu. Sio tu kwenye list nisingekuwepo. Nakwambia nisingetokezea. Sio unanisikia nakwambia mtoto wa Mungu? Nisingetokezea. You know why? Kwa sababu ndio ilivyo hivyo. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye amekuja akaja kubadilisha utaratibu kwamba watu wasiofaa, watu wasiofaa, watu waliokataliwa wakija kwangu mimi ambaye nilikataliwa kwa ajili yao, alafu nikakubalika ili wao wakubalike pia. Nimekaa katika kiti cha enzi, hakika wakiwa na mimi nao watakubalika. Ndio leo tumesimama hivi, ndio leo umekuja hapa. Kuna watu wengi wamekukataa, hawakutaki, lakini kwa uwezo wa Mungu bado una survive, kwa sababu ingekuwa ni kwa uwezo wao ungekuwa tayari ushakufa, kwa sababu washajaribu mara nyingi kutaka kukuua, kuharibu maisha yako, lakini bado unadunda mpaka leo na utaendelea kudunda kwa uwezo wa Mungu. Haleluya! Tunaishi kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Kuna watu ukiambatana nao maisha yako yataharibika. Mtoto wa Mungu, sio lazima bahari ina mawimbi ndio merikebu ianze kuzama. Hapana. Bahari inaweza ikawa ni safi, lakini kwa sababu Yona yupo ndani, kwa sababu Yona yupo ndani ya merikebu, lazima kutatokea shida, lazima itatokea changamoto. Kuna watu ukiwabeba kwenye maisha yako lazima itatokea changamoto. Hata kama una amani, amani itatoweka. Kwa nini? Kwa sababu wao ni wakina Yona. Yona akiingia kwenye maisha yako lazima maisha yako yaharibike. Lazima maisha yako yaharibike. Sijui unanisikia ninachokwambia mtoto wa Mungu? Yona akiingia kwenye maisha ya mtu yote lazima maisha ya mtu yaharibike. Biblia inasema bahari ilikuwa iko shwari. Lakini kwa sababu Yona hakutakiwa kuwepo katika ile merikebu, ikatokea dhoruba. Ndio hivyo ilivyokuwa kwenye maisha yako. Kuna watu wengine akiolewa tu au akioa tayari anakosa amani, anaanza kuomba, naomba hata nife. Kwa nini? Kwa sababu umeambatana na mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako. Unachukua shubiri unaitia kwenye maisha yako, lazima itakutesa, lazima utaishi maisha kama mshikaki, utakaangwa mpaka siku yako. Are we together, people of God? Kuna watu ni kina Yona kwenye maisha yetu. Sasa hutaki kutembea na kina Yona.
Tembea na Yesu kuanzia leo. Tembea na nguvu ya Mungu kuanzia leo. Acha Mungu atembee nawe. Acha Mungu akuletee watu sahihi kwenye maisha yako. Mtu mmoja mwenye imani nione ananyanyua mkono wake hivi akimpigia makofi mengi Yesu Kristo. Mungu atakuletea watu sahihi. Na wewe pia usiwe mbishi. Watu ambao sio sahihi kwenye maisha yetu ndio tunaowapendaga. Si kama tunaelewana? Yaani mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako ndio anakuwa yuko hapo. Yaani roho yako ndio imemshiba. Alafu wakati wa kutaka kuondoka inakuwa ni ngumu kumwachia kwa sababu tayari unampenda. Yaani wale watu sahihi kwenye maisha yetu ndio tunawapuuzia, ila watu ambao sio sahihi ndio tunawabeba kwenye mioyo yetu. Ndio maana mara nyingi sana, asilimia kubwa unakuta tunatumia muda mwingi sana kuishi, kufurahi, kuenjoy na watu wanaoondoa amani kwenye maisha yetu. Alafu wakishatuumiza tunaenda kwa wale watu ambao hatuwazingatiagi, ambao wanatupa amani. Tukiipata ile amani tunarudi tena kwa wale ambao walikuwa wanaondoa amani yetu. Tunaendelea tunatuumiza tena, alafu tunarudi tena tunaenda kule kwa wale watu ambao wanatupatia amani, kwa sababu hatuwapendi, hatuwazingatii, wanatupa amani tena tunarudi tena kwa wale. Kwa maisha yako yanakuwa ni kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kuumizwa kupewa furaha, kuumizwa kupewa furaha. Lakini Mungu anasema mkishaingia kwenye hili pendo mtakaa milele daima. Mkishaingia kwenye hili pendo hamtatoka tena. Mkishaunganishwa na yeye hakuna wa kuwatenga tena. Unganishwa na Mungu leo na hakuna atakaye kutenga. Mtu mmoja mwenye imani aseme amina. Haleluya.